Imeenda. Hii imeenda.
Hatimaye yule mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, ambaye atarithi jezi ya Feitoto ambaye kwa hivi sasa yuko Azam FC, jezi namba 6, jezi ambayo ilikuwa inapigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Ally Kamwe, kwamba mchezaji huyo ni mwamba kweli kweli na atatambulishwa usiku na atatambulishwa mwishoni na atavaa jezi namba 6, jezi ya kutukuka pale klabu ya Yanga. Watu wengi wamebashiri kwamba anaweza akawa huyu au yule, lakini hakuna yoyote ambaye amepatia. Mikeka mingi ya watu ambao wanabashiri imechanika. Watu walikuwa wanabashiri kwamba anaweza akawa Chama, wengine wanasema kwamba anaweza akawa Miquissone, wengine wameweza kuwataja wachezaji mbalimbali ambao kwa hivi sasa wameshasajiliwa kwenye vilabu vingine. Lakini sasa huyu namba 6 ni nani ambaye anapigiwa promo na Ally Kamwe? Na Ally Kamwe yeye kuelekea utambulisho huo wa usiku mnene majira ya saa 6 na dakika 6 ameandika hivi: Wizara ya Raha imempata waziri wake namba 6, kuna raha za kutosha kwenye wiki ya wananchi Jumamosi pale uwanja wa Mkapa. Hii imeenda. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akisindikiza na video ya promo ya kumtambulisha huyo mchezaji ambaye atatambulishwa majira ya usiku mnene, usiku wa saa 6 na dakika 6. Watoto wameshalala, huo ndo muda wa wananchi wanamtambulisha. Ikifika majira ya asubuhi kuna pambazuka, watu tumeshamjua ni nani huyu namba 6 ambaye anapigiwa chapuo sana na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga. Afisa habari yeye ameshaanza kuvaa siku nyingi jezi namba 6, ila mchezaji bado watu wengi hatumjui. Tuna hamu ya kumjua hiyo majira ya usiku.